Pastor Jackson, nice to see you.
Mchungaji, tunafurahi kukuona.
You make your people happy and proud.
Unawafanya watu wako wafurahi na wanajisikia, wanajivunia.
I understand you were here for more than 10 years or something to that.
Nimeambiwa kwamba ulikuwa hapa kwa takriban miaka 10 na zaidi,
And you supervise some of this work that is here.
na ulisimamia ujenzi pia wa majengo haya.
Okay, thank you for your vision.
Asante kwa njozi yako,
We do appreciate. We do appreciate.
tunashukuru sana.
This morning, a question was asked, are leaders born or made?
Asubuhi hii swali liliulizwa kwamba hivi viongozi wanatengenezwa au wanazaliwa viongozi?
And I think our pastor tried to answer the question.
Na imani mchungaji wetu alijitahidi kujibu swali.
But when there is a discussion on leadership, I can't keep quiet.
Kunapokuwa na mjadala wa mambo ya uongozi, mimi nashindwa kunyamaza.
And I would just like to give you my input, very, very short.
Ninahitaji pia nitoe mchango wangu kidogo.
In psychology, we have nature and nurture.
Katika mambo ya kisaikolojia kuna kitu kinaitwa asili na kulea.
That is what you are born with
Yaani kuna kitu ambacho umezaliwa nacho
and what you learn when you are born.
na kile unachojifunza baada ya kuzaliwa.
That is nature and nurture.
Sasa ni asili na malezi au kukuza.
Everybody is born with some traits.
Kila mtu amezaliwa na vitu fulani vya kurithi.
It is never empty. You are born with something.
Hukuzaliwa mtupu, ulizaliwa na kitu.
Something that makes you to resemble your mother or your father.
Kitu ambacho kinakufanya ufanane na mama yako au baba yako.
So we bring that.
Wewe tunalileta hilo,
And then when you are born, even with those traits,
na unapozaliwa hata ukiwa na vile vitu vya urithi,
the environment matters a lot.
mazingira yana husika sana.
You can be born a person possibly with a kind heart.
Unaweza ukazaliwa na mtu ambaye una moyo mwema,
But the place when you find yourself,
lakini mahali unapojikuta
you can never be kind.
unaweza usiwe mwema.
You see the balance.
Naona sasa
And so when we talk about whether a leader is born or made,
usawa wake, kwamba tunaposema ya kwamba kiongozi amezaliwa kiongozi au anatengenezwa kuwa kiongozi, haya ni mambo mawili muhimu sana.
these two are very important. The traits that you are born with
Mambo ya kurithi uliozaliwa nayo
are influenced by the environment in which you are born.
yanachangiwa na mazingira yanayokuzunguka ulipokuwa unazaliwa.
And so possibly we will give a born with leadership traits about 30%, 20%.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba aliyezaliwa kiongozi ni ana asilimia labda 20 au 30,
But the environment affects that more than 70%.
lakini mazingira yanayotuzunguka yanatuathiri kwa asilimia 70.
And so that makes us to conclude
Ndio hasa hiyo inatufanya tuhitimishe
that so far nobody is born to be a leader.
kwamba hakuna aliyezaliwa kuwa kiongozi.
You come with some traits,
Kuja na baadhi ya vitu vya kurithi
and then the way you adapt yourself to the environment
na namna unavyojihusisha na mazingira yanayokuzunguka
will make you a leader or not a leader.
yatakufanya uwe kiongozi au sio kiongozi.
If you want a comprehensive discussion,
Kama unahitaji uchunguzi wa kina zaidi, yani mjadala wa kina,
you organize a seminar and I will come.
andaeni semina na mimi nitakuja.
And so I think that is the short answer that I will give you on that.
Basi hilo ni jibu fupi ambalo nimejitahidi kulitoa.
Let us open our Bibles to Luke.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka.
Please open with us to Luke chapter 12.
Luka sura ya 12.
Luke chapter 12.
Luka sura ya 12,
And we will take it from 16
na tutaanza kusoma aya ya 16
to 20.
hadi 20.
Luke 12, 16 to 20.
Luka Mtakatifu 12:16 mpaka 20.
Then he spoke a parable to them,
Akawaambia mithali akisema,
saying, the ground of a certain rich man yielded plentifully.
shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
And he thought within himself, saying,
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema,
what shall I do, since I have no room to store my crops?
nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
So he said, I will do this.
Akasema, nitafanya hivi,
I will pull down my barns
nitazivunja ghala zangu,
and build greater, greater.
nijenge nyingine kubwa kubwa zaidi,
And there I will store all my crops and my goods.
na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
And I will say to my soul,
Kisha nitajiambia, e nafsi yangu,
soul, you have many good things laid out for many years.
una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
Take it easy.
Pumzika basi, ule, unywe,
Eat, drink, and be merry.
ufurahi.
Eat, drink, and be merry.
Kula, kunywa, ufurahi.
Let us pray.
Tuombe.
Merciful God,
Baba mwenye rehema,
this is your parable.
huu ni mfano wako,
And as we examine this parable,
na tunapochunguza mfano huu,
come and be with us.
njoo uwe nasi.
For we pray in Jesus' name.
Tumeomba katika jina la Yesu, amina.
The ground of a certain man. That is what we learned. Today,
Leo
we want to consider a subject in the Bible.
tunataka tuchunguze mada katika Biblia,
And it is in the form of a parable
na ni katika mfumo wa mfano,
narrated by Jesus himself.
mfano uliosimuliwa na Yesu mwenyewe.
You know, many times he taught in parables.
Unajua mara nyingi Yesu alifundisha kwa kutumia mifano,
And this is one of the many parables.
na huu ni mmoja wa mifano.
And so the topic for today is when God calls you a fool.
Sasa mada ya leo inasema, pale Mungu anapokuita mjinga.
When God calls you a fool,
Pale Mungu anapokuita mjinga.
who is a fool?
Mjinga ni nani?
A fool is a person without understanding.
Mjinga ni mtu asiye na ufahamu.
A fool
Mjinga
lacks judgment.
amepungukiwa na hekima,
That is no common sense.
yani hana akili timamu.
A fool
Mpumbavu
wastes his time on nonentities, things that are not important.
anapoteza muda kwa mambo yasiyo na maana.
A fool wastes resources.
Mpumbavu anaharibu na kupoteza rasilimali.
A fool hangs around doing nothing.
Mpumbavu anarandaranda bila kazi yoyote.
A fool meddles with other people's businesses.
Mpumbavu anacheza cheza na shughuli au biashara za watu wengine.
That is a fool.
Huyo ni mjinga au mpumbavu.
And in Matthew 5:22b,
Katika Mathayo 5:22 sehemu ya pili
22, the second part of 22, it says,
anasema, sura ya 22 mstari ule wa 5 sehemu ya pili, Yesu anasema, lakini
but I say to you, that whoever is angry with his brother without a cause
yeyote yule anayemkasirikia ndugu yake pasipo sababu
shall be in danger of the judgment.
atakuwa katika hatari ya hukumu.
And whoever says to his brother,
Na yeyote anayemwambia kaka yake au ndugu yake kwamba Mungu.
Raca, shall be in danger of the council.
Okay, naomba nirudie.
But whoever says,
Matthew.
5:22b. Now, the second part. But whoever says, you fool,
Bali mimi na anasema bali mtu akimfolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
you fool will be in danger of hell fire.
Wewe mpumbavu utakuwa katika hatari ya kuchomwa moto au jehanamu ya moto.
So you know how serious that word is.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani hilo neno lilivyo na umakini mkubwa.
A fool.
Pumbavu.
And so we know that it's only God alone
Kwa hiyo tunajua kwamba ni Mungu peke yake
who has the right
mwenye haki
to use this word in a human expression
kutumia neno hili katika uelewa wa mwanadamu, mtazamo wa mwanadamu,
to describe the behavior of his children.
kuelezea tabia za watoto wake.
A fool.
Pumbavu
He can call us because we are just property in his hand.
anaweza akatuita kwa sababu sisi tu mali yake,
And many times we cause pain to him.
na mara nyingi tunamsababishia maumivu, lakini
But the contrast is that he still loves us.
tofauti
Praise the Lord.
kwamba bado angali anatupenda. Jina la Bwana lihimidiwe.
And so we go back
Na sasa tunarudi nyuma
to the parable as we have read.
katika ule mfano kama tulivyosoma,
The ground of a certain man.
shamba la mtu fulani.
I want you to put your name there.
Naomba uweke jina lako mahali pale.
The ground of Patrick,
Shamba
the ground of Jackson, the ground of Solomon, the ground of Comfort, the ground of Grace.
la mtu huyo, shamba la mtu tena huyo, na nani, shamba la Faraja, shamba la Neema.
Put your name there.
Weka jina lako mahali pale
And you know that this parable is for you.
na ujue kwamba mfano huu ni kwa ajili yako.
And so your ground
Sasa shamba lako
yielded plenty.
unapata mengi, ukafurahi,
You were happy. And you said, oh, my soul rejoice,
ukasema sasa yeye nafsi yangu furahi kwa sababu na vingi vya kula,
because you have plenty to eat. Live a luxurious life.
kuwa nani, ishi maisha ya starehe.
But the parable ends this way.
Lakini mfano unaisha kwa namna hii.
As he was preparing to enjoy,
Alipokuwa anajiandaa kufurahia, Mungu akasema, usiku wa leo,
God said, tonight, tonight, there will be no life in you.
usiku wa leo hakutakuwa na uhai kwako.
And what will you do with all these crops
Sasa utafanya nini na mazao haya yote na hizi bidhaa zote?
and all these goods? A sad situation.
Oh jamani, ni hali ya kusikitisha kiasi gani!
Sad situation. This is your parable,
Huu ni mfano wako, ni mfano wangu pia.
and this is my parable. A certain man.
Mtu fulani,
Certain man.
mtu fulani.
When we examine the parable critically,
Tunapochunguza mfano huu kwa umakini na kwa undani, tunajua kwamba
we know that the man's words, the words that were spoken by man,
maneno yaliyotajwa neno na mtu huyu
and his actions,
na matendo yake,
actually there is nothing wrong with them.
hata hivyo hakuna shida na maneno, hakuna shida na maneno na matendo.
Nothing. He struggled
Alipambana
and he got a cross.
na akapata mazao.
And he's telling his soul to rejoice.
Sasa anaandaa nafsi yake ili afurahi.
What is wrong in that?
Kwani kuna shida gani na hilo?
And why should God call him a fool?
Sasa kwa nini Mungu amuite mpumbavu?
Let us be careful here,
Hebu tuwe makini hapa,
because we are dealing with God.
kwa sababu tunashughulika na Mungu.
And I always tell people, let God be God.
Na mara nyingi nawaambia watu, acheni Mungu aitwe Mungu.
You can't understand him, but he understands you.
Huwezi kumuelewa, lakini yeye anakuelewa.
God knows the thoughts of every soul.
Mungu anayajua mawazo ya kila mtu.
So the man's actions,
Kwa hiyo matendo ya mtu,
his words,
maneno yake
were All wrong.
Yote yalikuwa si sahihi
Because he did not consider God first.
kwa sababu hakumweka Mungu kuwa wa kwanza.
And that is why in the eyes of God,
Ndiyo maana machoni pa Mungu
he is called a fool.
huyu anaitwa mjinga au mpumbavu.
He dismisses God from his plans.
Anamweka mbali Mungu na mipango yake.
He dismisses God from all his thoughts.
Anamweka Mungu mbali na mawazo yake.
A fool.
Pumbavu.
A fool.
Pumbavu.
Just after his property
Mara tu baada ya mali yake
and his material happiness,
na vitu vinavyoshikika vinavyompatia furaha,
all absent of God.
vyote vikiwa havina maana kwa sababu Mungu hayupo.
When we go to the Old Testament,
Tunapokwenda kwenye Agano la Kale, tunaona mtu mwingine, mfalme
we see another man, a king. He woke up, went to the staircase up,
aliamka akapanda kwenye orofa katika ikulu yake
and then he looked at his kingdom
na akatazama ufalme wake, akasema,
and he said, is this not the Babylon that I have built?
hivi hii sio Babiloni niliyoijenga mimi?
The Babylon that I have built.
Babiloni niliyoijenga mimi.
King Nebuchadnezzar.
Mfalme Nebukadreza.
And he became mad.
Na akachanganyikiwa.
He did not give glory to God.
Hakumpatia utukufu Mungu.
A fool.
Babu.
Your attainments,
Mafanikio yako
your success,
na mafanikio yako pia,
there is nothing wrong with that.
hakuna shida na hayo.
God wants you to be rich.
Mungu anataka uwe tajiri.
God doesn't want poor people.
Nani ambaye anapenda maskini hapa?
God wants you to be educated.
Mungu anataka usome.
God wants you to attain a position.
Mungu anataka upate zile nafasi za kazi.
God wants you to be respected in the society.
Mungu anataka uheshimiwe katika jamii.
All these are good things.
Yote haya ni mambo mazuri,
And God does not refer to you as a fool.
na Mungu hakutazami kama mjinga, lakini
But when all these are acquired
wakati yote haya umeyapata na kutumika
and used without considering God,
bila kumtazama Mungu,
then his heart pains.
ni moyo wake unaumia sana
And he has no other word to use for you.
na hana neno lingine la kusema kwa ajili yako, ndipo anakuita mjinga.
And he just calls you a fool. And that means
Hiyo ina maana ya kwamba
we should first
tunapaswa jambo la kwanza kufanya kumtambua Mungu
acknowledge God as first in our lives.
kama kipaumbele cha kwanza katika maisha yetu.
He is the one who makes all things possible.
Ndiye anayefanya mambo yote yawezekane.
When you go through the parable,
Unapopitia huu mfano,
you can notice that
unaweza ukagundua ya kwamba
this rich farmer,
huyu tajiri, huyu mkulima tajiri ambaye ni wewe na wewe na mimi,
who is you, you and I, was very selfish.
alikuwa mchoyo sana.
Very, very selfish and greedy.
Alikuwa mchoyo mno na mwenye pia, yani anataka kila kitu, hatosheki.
He wants to get everything. He was selfish and greedy.
Alikuwa mchoyo na mwenye kutaka vitu.
When you read the parable,
Lakini unaposoma Mithali
you can hear this.
unaweza ukasikia katika mfano huu,
He thought to himself,
alijiambia mwenyewe
to himself.
mwenyewe.
Another place he says, what shall I do?
Mahali pengine anasema nitafanyeje
I.
mimi?
The next thing that he said, I will pull down.
Jambo lingine alilolisema,
I
nitavuna,
will build.
nitajenga,
I will store my crops.
nitahifadhi,
I will say to my soul.
nitajiambia.
The whole parable is about him. I, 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 I.
Kwa hiyo mfano wote unamhusu yeye, mimi, mimi, mimi.
He felt no need of God.
Hakuona haja ya kuwa na Mungu.
He felt no need of any other person.
Hakuona haja ya kuwa na mtu yeyote.
It's all I, and I, and I, myself, I.
Kwa hiyo mimi na mimi, mimi, mimi mwenyewe, mimi
Selfish and greedy.
choyo, mtaka vitu.
Proverbs 14:1 says,
Unaposoma Mithali 14 aya ya kwanza, maandiko yanatuambia
Proverbs 14:1 says,
katika Mithali 14 mstari wa kwanza, hivi ndivyo neno la Mungu linavyosema.
a fool says in his heart, there is no God. And the same thing is found in Proverbs 53, verse 1.
Nasema, bali aliye mpumbavu anasema hakuna Mungu.
Proverbs 14:1 and then Proverbs 53:1. The same thing.
Ya ukisoma Zaburi 53 anasema mpumbavu anasema moyoni mwake kwamba hakuna Mungu.
That a fool says in his heart, there is no God. Isn't that with us?
Je, hilo halipo kwetu?
At times, we propose our own plans
Mara nyingi tunatengeneza mipango yetu wenyewe
before we even remember there is a God.
kabla ya kukumbuka ya kwamba yupo Mungu.
At times, we celebrate
Mara nyingi tunasherehekea
without remembering God.
bila kumkumbuka Mungu.
You do it, I do it.
Unafanya na mimi pia ninafanya.
At times, we say, I.
Mara nyingi tunasema mimi, nilijenga mimi,
This was built by me, I. The idea was mine, I.
wazo lilikuwa ni zuri lakini mimi,
It was possible because of I. Because of me, I, I, I.
iliwezekana kwa sababu ya mimi, kwa mimi, mimi, mimi.
Nobody else is important.
Hakuna mtu aliye wa muhimu.
Christians giving credit to themselves
Wakristo wanajipatia sifa wenyewe kwa mafanikio yote.
for all the achievements. And that is why many times
Na ndio maana mara nyingi
our minds are only on our business,
akili zetu zimejikita kwenye shughuli zetu,
only on our families and plans,
kwa familia zetu na mipango yetu,
and Adventism becomes just a name.
na wakati fulani inakuwa sasa tu ni kama jina.
And as I always say,
Na kama ninavyosema kila wakati,
it is religion, not Christianity.
ni udini na wala sio Ukristo.
We are going about expanding our businesses,
Tunaendelea kutanua biashara zetu,
building new houses,
jenga majengo mapya, manyumba mapya, kununua magari mapya,
new cars coming on the road, more land we are buying.
tunaongeza viwanja.
These are not bad.
Hivi sio vitu vibaya, sio vibaya.
Not at all. But in all these, are you consulting God?
Lakini katika haya yote, je, unamshirikisha Mungu?
Do you give credit to him?
Je, unampa utukufu?
Do you give credit to him?
Je, unampa sifa?
Or you feel
Unajisikiaje
it is by your strength
kwamba ni kwa nguvu zako
and your strength alone?
na nguvu zako mwenyewe?
It's no matter, no wonder
Yaani unajua, ndio maana haishangazi
many of us are developing hypertension,
wengi wetu tunapata na shinikizo la damu, sukari,
diabetes, ulcers.
vidonda vya tumbo.
Now you see, many of these young people you see at the age of 40,
Na ndio maana hata vijana leo wenye miaka 40 wengi wao usukari,
many of them, diabetes, lifestyle diseases.
magonjwa yanayotokana na mtindo wa maisha.
If you are that, check yourself.
Kama uko hivyo, hebu jitazame vizuri.
What comes first in my life?
Ni kitu gani kinachokuja katika maisha yangu?
What comes first in my life?
Kitu gani kinachokuja kwanza katika maisha yangu?
We are after material things, forgetting God.
Tunafukuzia sana vitu vinavyoshikika na kumsahau Mungu.
One time we met for this church meeting,
Katika mikutano ya kanisa,
and the name of somebody came, and then we were talking about, I mean, it was just a meeting and we were talking about people.
kwa kwenye kikao, alafu tulikuwa tunajadili habari za watu fulani,
And one officer of the church
na afisa mmoja wa kanisa
told me that that man We have to be careful.
akaniambia yule mtu Tuwe makini naye.
He said, you are a foreigner. I can tell you something.
Sasa wewe ni mgeni hapa, ila naweza nikakwambia kitu.
And he said there was a time, there was a camp meeting like this, where he was as a district pastor.
Nasema kuna wakati kulikuwa na makambi kama haya, alipokuwa kama mchungaji wa mtaa,
And so they asked him to be the one to get the tents,
wakamuuliza awe asimamie swala la kuleta hivi haya mahema
to take care of the tent arrangement.
na kusimamia mpangilio wa haya mahema.
And so they asked him to see a church member, a lady,
Kwa hiyo wakamuuliza, wakamuomba atafute mshiriki wa kanisa wa kike ambaye shughuli yake
whose business was renting out tents.
ilikuwa kukodisha mahema.
And so they asked him to go and see her and order for the tent.
Kwa hiyo wakamwambia, nenda ukaongee na huyu mama mwenye mahema.
And so he came back with a report.
Kwa hiyo akarudisha taarifa
And then he gave them a big amount
na akawapatia kiasi kikubwa cha fedha
that the woman was asking.
ambacho yule mwanamke alikuwa anauliza.
And so when he came with a report,
Sasa alipoleta taarifa,
the committee said,
kamati ikasema,
our own person is giving us such an expensive price.
yani mtu wetu anatukodisha mahema kwa bei kubwa.
And so he said, that is what she said. So we need to collect the money fast.
Sasa ndivyo mama alivyosema, sasa tukusanye hii pesa haraka.
The time is approaching. I need the money.
Muda unakimbia, tunahitaji pesa, nahitaji pesa ili nilete mahema.
I need the money so that I can bring the tents. And so the district pastor at that time said, no.
Sasa yule mchungaji wa mtaa akasema hapana.
She is one of us.
Akasema huyu ni mmoja wetu,
We can go and ask her to reduce the price.
tunaweza tukamwomba atupunguzie bei kidogo.
And so this same man went.
Sasa mtu yule yule akaenda tena,
And then he came back
akarudi tena,
and said, no, she has reduced a little bit.
akasema amepunguza kidogo.
But even that was too high for them.
Lakini bado hiyo bei ilikuwa ni juu sana kwao.
And so he and one person went quietly to ask.
Sasa yeye na mtu mmoja wakaenda kimya kimya.
And then this lady said, my pastor,
Sasa huyu mwanamke akasema, mchungaji wangu,
I am an Adventist.
mimi ni Mwadventista,
How can I ask you to pay for my tents?
ninawezaje kuwaruhusu mlipie mahema yangu?
Are you following my story?
Hivi mnafuatilia kisa changu vizuri?
How can I?
Ninawezaje?
When you send that man,
Ulipomtuma yule mtu,
I told him that when you are ready, come and take the tents for 1 week.
nilimwambia ukiwa tayari njoo uchukue mahema.
I'm not talking about any other person. I'm talking about a Seventh-day Adventist
Mimi sisemi habari za mtu yeyote isipokuwa Muadventista wa Sabato ambaye anatoa msaada kwenye makambi akijua kwamba kanisa halina pesa.
who is helping out in the camp meeting, knowing that the church doesn't have money. And so they asked, are you sure?
Sasa akamuuliza, je, una uhakika?
The woman said, I am sure.
Mama akasema, nina uhakika,
I cannot allow you to pay for this tent.
siwezi kuwaruhusu mlipie haya mahema.
Who was in charge of the tent?
Sasa ni nani aliye
I'm not talking about you, please.
sasa siwazungumzie hapo kwamba nani mwenye haya mahema.
Even doing God's work,
Hata unapofanya kazi ya Mungu tunawadanganya washiriki.
we are cheating the members. God's work,
Kazi ya Mungu
we are cheating our members.
tunawadanganya washiriki wetu.
Material wealth,
Yaani ni mali zinazoonekana na kushikika.
busy, busy, doing your own work,
Tunashughulika, tunashughulika. Fanya kazi yako mwenyewe, lakini sio kazi ya Mungu.
but not the work of God. How many of us sacrifice for God?
Ni wangapi wetu ambao tunajitoa kafara?
How many of us?
Ni wangapi kwetu
During the week,
katikati ya juma
Pray for somebody outside your house.
Anayemwombea mtu aliye nje ya nyumba yake.
That you are going to work. 15 says,
Luka 12:15.
take heed of covetousness,
Sikiliza kwa makini maandiko yanavyotuambia hapa.
for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses.
Akawaambia, angalieni jilinde na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Now, in those days,
Siku za nyuma kule Lebanoni
in Lebanon, there was a man who lived as the wealthiest man,
alikuwepo mtu mmoja aliyeishi kama tajiri mkubwa sana.
Emil Bostoni.
Aliitwa jina hilo,
Very rich.
tajiri sana.
He built his grave inside the sea.
Alijenga kaburi lake ndani ya bahari.
That is where he wanted to be buried when he died.
Ndipo mahali alipopachagua azikwe baada ya kufa.
Extremely rich.
Mtu tajiri,
Instead of sharing money and helping people,
badala ya kushiriki pesa zake na kusaidia watu,
Bostoni built a grave like a big house,
akatengeneza kaburi kubwa kama nyumba,
waiting.
akisubiri,
He knew he was going to die when he's old, or he was old.
akijua ya kwamba atakapozeeka atakufa.
But one day, he was enjoying with his yacht, like a canoe yacht,
Lakini siku moja alikuwa kwenye kamtumbwi kake anafurahia maisha.
in the sea, moving fast.
Akiwa kwenye bahari, kile chombo kilikuwa kinatembea kwa kasi na ni kiboti ambacho ni cha gharama kubwa.
An expensive yacht. And it exploded.
Ghafla kikalipuka.
His body was really not seen as one.
Kwa kweli mwili wake ulitawanyika.
He was never buried
Hakuzikwa
in that house of grave.
katika nyumba aliyojijengea.
Never.
Kamwe.
Never.
Kamwe.
The rich man was selfish and greedy.
Tajiri alikuwa ni mtaka vitu na mchoyo.
Secondly, the rich man was boastful and proud,
Jambo la pili, tajiri alikuwa ni mtu mwenye kujivuna na majigambo,
showing off,
akijionyesha,
thinking he was better than all the others.
akifikiria kwamba yeye ni bora kuliko wengine wote.
The best.
Yaani bora.
The best.
Bora.
And one thing I told my children,
Kuna jambo moja niliwaambia watoto wangu kwamba vijana,
I said, boys, never try to be the best.
kamwe msijaribu kuwa bora.
You'll be frustrated.
Mtahangaika sana, mtasikitika, lakini
You'll be disappointed. But your principle must be
kanuni yenu inapaswa
to be among the best.
kuwa miongoni mwa walio bora.
That is it.
Ndivyo ilivyo.
Don't try to be the best, but at least to be among the best.
Sijaribu kuwa bora kuliko wote, jitahidi kuwa miongoni mwa walio bora.
The rich farmer was boastful and proud.
Huyu tajiri ambaye ni mkulima alikuwa na kiburi na kujigamba.
Proverbs 26, verse 12.
Mithali
Proverbs 26, verse 12 says,
26:12.
Proverbs 26, 12, it says,
Mithali 26:12.
do you see a man wise in his own eyes?
Anasema, je, wamuona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe?
There is more hope for a fool than for him.
Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye.
Many of us boast of the little things that God has given to us.
Wengi wetu tuna kiburi na kujivunia yale mambo ambayo Mungu ametupatia.
We are not humble,
Sio wanyenyekevu,
not God-fearing.
sio wacha Mungu.
When little things come to our hand,
Vitu vidogo vinapotujia kwenye mikono yetu,
I've seen some officers
nimeona baadhi ya maafisa wakitembea,
moving, even to greet a sweeper is very difficult.
hata kumsalimia mfagiaji ni kazi, ni mtihani,
Very difficult.
ni mtihani, ni jambo gumu sana.
To say, hello, mama, how are you today?
Yaani afisa msalimie mama, jamani, habari gani leo?
How is the family? I appreciate the work you're doing.
Nafurahia kazi unayoifanya.
It's hard for some of us.
Ni vigumu kwa baadhi yetu,
It's hard.
ni ngumu.
Boastful and proud.
Wenye kiburi na majivuno.
If you go to the U.S. and these Western countries,
Ukienda Marekani na hizi nchi zingine za magharibi,
when I visit, I go to church.
unajua ninapokwenda kanisani,
You know, many of these young people,
unajua vijana wengi
they come to church to show their cars that they have bought new.
wanakuja kanisani kuonyesha magari yao mapya,
And after church, they take their friends around to see.
na baada ya ibada wanachukua marafiki zao wanakwenda kuzunguka.
Not the idea of coming to worship God.
Sio wazo la kuja kumwabudu Mungu.
Boastful.
Wenye majivuno.
That rich farmer was boastful, proud.
Yule tajiri mkulima alikuwa ni mwenye majivuno na kiburi, na
And that is why God called him a fool.
ndio maana Mungu akamuita mjinga,
Not humble.
sio mnyenyekevu.
If you are educated,
Kama umesoma,
if you fear God, you will be very humble.
kama unamcha Mungu, utakuwa mnyenyekevu.
Those who are arrogant,
Wale wenye hasira,
disrespecting people,
wasioheshimu watu,
they are not educated, they are not God-fearing.
wasiosoma, hawamchi Mungu.
When I was doing my PhD,
Nilipokuwa nafanya uzamili,
I happened to go to a place in India.
nilibahatika kwenda mahali fulani kule India,
That was where all researches in education
mahali ambapo tafiti zote katika elimu zinafanyika.
were done. And I was referred to a man, a professor,
Nilielekezwa kwa profesa mmoja
who teaches at Oxford,
anayefundisha katika chuo cha Oxford kule Uingereza, wakati fulani kule Harvard kule Marekani, mtu mzuri,
at times Harvard, an old man, a very popular professor,
profesa maarufu sana,
written many articles and books.
ameandika vitabu vingi na vitini vingi.
And so I was to see him.
Sasa niliambiwa nimuone.
And so I took the train.
Sasa nikapanda gari moshi,
I went to Delhi.
nikaenda katika mji mkuu wa India na nikafika kwenye hiyo taasisi.
And then I went to the institute. I managed to get to his office.
Nilifanikiwa kuingia ofisini kwake, wakanipeleka ofisini kwake.
They took me to his office. And God was good. When I went, he was there.
Na Mungu ni mwema, maana nilipofika nilimkuta.
And when I saw him,
Nilipomuona
I thought I was in the wrong office.
nilidhani kwamba nipo katika ofisi ambayo si yenyewe,
Simple.
ofisi ya kawaida.
Just came out and then pulled the chair for me as a black man, an African.
Yaani mtu akatoka akaniletea kiti, akaniambia Mwafrika.
So he shook my hand.
Kwa hiyo akanishika mkono nikaketi.
And then I sat. Then he asked, young man, what can I do for you?
Akaniuliza, kijana, nikufanyie nini?
I said, sir, 1, 2, 3, 4, 5, if you can help me.
Akasema, bwana, 1 2 3 4 5, kinisaidia.
He said, I'm happy to see you.
Sema, nafurahi kukuona, unatoka Afrika?
You are from Africa. I said, yes.
Nikasema ndio.
And he said, I was in South Africa sometime.
Sema, oh, niliwahi kutembelea Afrika Kusini.
So we started talking.
Tukaanza kuongea.
And so he went out.
Akatoka.
When he came back, he was having a cup of tea.
Aliporudi alikuwa na kikombe cha chai.
Then I said, oh, I just ate because I didn't want to tell him I don't drink tea.
Nikamwambia, oh, nimetoka tu kula, sikutaka kumwambia kwamba mimi sili.
He said, no, you can. I said, no, thank you so much.
Sema hapana, tumia kidogo. Akasema asante, nimetosheka.
He said, okay. So he went for his own.
Kwa hiyo na yeye akaenda kwanza kupata chai
And then he got the list from me.
na akachukua ile orodha kwangu.
A little bit old. That time about 70 almost.
Wakati ule alikuwa na umri wa miaka 70 hivi.
This man, this professor, educated man,
Huyu mtu, huyu profesa aliyesoma,
not matching even to his feet. I couldn't even compare myself academically.
yani hata sikuweza kujilinganisha naye kielimu.
He did not call any worker.
Hakumuita mtumishi yeyote.
He climbed on his chair
Alipanda juu ya kiti chake
and started searching, going through the files.
akaanza kutafuta, akianza kupitia yale mafaili.
And when I want to go and help, he said, no, sit down.
Sasa nilipotaka kumsaidia akaniambia, tulia kijana, tulia.
And these files were dusty.
Na haya mafaili yalikuwa na vumbi.
The man worked for almost 30 minutes.
Alifanya ile kazi kwa dakika 30.
And I was feeling frustrated
Na nilikuwa sasa najisikia sasa kama vile roho inanichefua
to give me almost all that I asked.
kunipatia vyote nilivyomuomba.
And after that,
Baada ya hapo
he showed me, and he went by himself
akanionyesha sasa, na akaenda mwenyewe
to Xerox all the copies for me.
kuburuza nakala zote kwa ajili yangu.
And after that, he said, is there any other thing I can do for you?
Baada ya hapo akaniuliza, kuna lolote lingine ninaloweza kukusaidia?
I said, sir, thank you so much. I don't know how to thank you.
Akasema, Bwana nashukuru sana, ninashindwa hata kusema asante.
He said, let's go to the cafeteria.
Akasema twende kwenye bwalo la chakula.
And I went with him.
Nikaenda naye.
And he asked me to eat. They served me.
Akaniuliza nani, na nikapewa chakula.
And he said, it was a pleasure having you in my office.
Akasema, oh, nilifurahi sana kuwa nawe ofisini kwangu.
And he left.
Akaondoka.
And I learned a lesson
Nikajifunza kitu fulani.
that really changed me.
Kwa ni kitu ambacho kilinibadilisha,
It really abased me.
kilinifanya nishuke chini, kilinishusha chini.
Abased me. But on the other hand,
Lakini kwa upande mwingine,
somewhere in Uganda,
mahali fulani kule Uganda, mtu alikuwa na nyumba
a man had a house, built a big wall, a big fence,
akazungushia na ukuta mkubwa,
rich, flashy cars.
mtu tajiri, magari ya kifahari.
Anytime he's coming out,
Kila alipokuwa anatoka ndani
he will shoot a gun, boom.
anakamata bunduki alafu anaifyatua, anafyatua risasi, alafu anatoka,
And he gets out. The gate man will open the door, the gate.
alafu geti linafunguliwa.
And just outside
Na nje tu
were many squatters, people who just build small, small houses.
kulikuwa na nyumba zingine ndogo ndogo hapo,
He will not greet anyone.
hata msalimia hata mmoja,
And the dogs will be barking. What, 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 what?
na mambwa yatabweka, wala hakuna shida.
No way. And so one day,
Siku moja
the morning he went, boom, boom, he left.
yule kama kawaida yake alipotoka tu anafyatua risasi,
And when he came in,
aliporudi ndani kulikuwa na moshi unatoka ndani,
there was smoke coming from the house. There was electricity disconnection somewhere, and the house was burning, some part of the house.
kulikuwa na shoti ya umeme na nyumba ikaanza kuteketea kwa moto.
He did not know what to do, confused.
Hakujua cha kufanya, maana ameshachanganyikiwa.
So he went out shouting,
Kwa hiyo akatoka ndani akitafuta, akipiga kelele, tafadhali njooni mnisaidie.
please come and help me. And those low people said,
Na wale watu wa hali ya chini wakasema,
put off the fire with your gun.
zima moto kwa bunduki yako.
So the difference, the contrast.
Unaona sasa tofauti eh?
How do we live our lives?
Hivi tunaishije maisha yetu
Like this professor or like this rich man with his gun?
kama huyu profesa au kama huyu tajiri na bunduki yake?
God created you to be a help to somebody else.
Mungu amekuumba ili uwe msaada kwa mtu mwingine, na Mungu anafurahi unapofanya hivyo.
And he's happy when you do that. 1 John 3:17.
Unaposoma katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:17,
1 John 3:17 says, 1 John 3:17.
waraka wa kwanza wa Yohana
It says, 1 John 3:17.
3:17, neno la Bwana linasema,
But whoever has this world's goods and sees his brother in need
lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamuona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake,
and shut up his heart from him, how does the love of God abide in him?
je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
He was selfish and greedy.
Huyo alikuwa ni mchoyo na mtaka vitu.
He was proud and boastful.
Alikuwa ni mwenye kiburi na majivuno.
And lastly,
Na mwisho,
he was a destroyer.
huyu alikuwa ni mharibifu.
He was a destroyer.
Alikuwa mharibifu.
I will destroy what I have.
Nitaharibu nilicho nacho.
All the small barns I will destroy.
Maghala yote nitaharibu.
He could have transferred them to somebody.
Angalau angemkabidhi mtu fulani, lakini akasema nitaharibu, nitaharibu.
But he said, I will destroy them. I will destroy. Many of us are destroyers.
Wengi wetu tuwaharibifu.
We destroy the peace in the church.
Tunaharibu amani kanisani,
We destroy church property.
tunaharibu mali za kanisa,
We are not good stewards.
sio mawakili wazuri.
Many churches are spending money buying things.
Unajua, makanisa mengi yanatumia gharama kununua vitu
Buying things for the church.
na kwa ajili ya kanisa, lakini baada ya muda fulani kila kitu kimetoweka.
But after a little while, everything has disappeared. Talking about church members.
Nazungumzia washiriki wa kanisa.
He said, but 2 years back, we bought this basin. Where is it?
Miaka miwili iliyopita tulinunua na ni hivi vifaa hivi, sasa kipo kwenye nyumba ya mtu.
It is in somebody's house. Oh, but we bought this microphone.
Lakini tulinunua hiki kisemeo hiki miaka 4 iliyopita, lakini sasa visemeo viko wapi?
About 4 years back, we had 10. So where are the microphones? They are in somebody's house.
Kwenye nyumba ya mtu au vimeuzwa.
Or they are sold. I'm talking about the church.
Ninazungumzia kanisa.
We are destroying.
Tunaharibu, tunaiba.
We are stealing. There was a time in Uganda,
Unajua kuna wakati fulani kule Uganda
only pastors met for seminar.
wachungaji wote waliondoka kwenye semina.
Pastors,
Wachungaji
Pharisees and Sadducees and scribes, all of us were there.
yani Masadukayo na Mafarisayo wote walikuwa pale.
And then the seminar is going on.
Sasa walipokuwa kwenye semina, kumbe ilikuwa inaendelea, mchungaji mmoja akasema,
One pastor said, I cannot find my camera.
siwezi kutafuta, sioni kamera yangu. Yani ilikuwa ni semina ya wachungaji wote, ni mkutano wa wachungaji.
Pastors meeting, pastors. The camera was gone.
Kamera imepotea.
So who stole it?
Sasa nani ameiba?
It may be a Pharisee, a Sadducee, or one of the scribes.
Yawezekana labda ni Mfarisayo au Msadukayo au mmoja wa waandishi.
It was lost. We announced and announced and announced.
Ilipotea. Tulitangaza na kutangaza na kutangaza,
The camera went.
kamera haikuonekana.
The same thing happens in our church.
Jambo hilo hilo linatokea kanisani kwetu.
I had an elder at Bugema
Nilikuwa na mzee mmoja wa kanisa kule Bugema,
who will stand at the door and welcome people every morning,
ambaye kila asubuhi alisimama mlangoni na kukaribisha watu.
well dressed, a student of theology
Amevaa vizuri, tena mwanafunzi kwa kitengo cha theolojia
from Kenya. I'm happy, not from Tanzania.
kutoka Kenya. Nashukuru kwamba sio Tanzania.
He will be there every dressed.
Amesimama hapo kila wakati, alafu ni mtanashati.
People started complaining about their tithe receipts.
Watu wakaanza kulalamika juu ya zile risiti za zaka.
And it became, so, I also tried.
Na mimi nikajaribu,
I went to the U.S.
nikaenda Marekani.
I think I came on Thursday.
Nadhani nilirudi siku ya Alhamisi.
And then on Saturday, I put in $50 in an envelope.
Sasa Jumamosi nikaweka $50 kwenye bahasha.
I never got a receipt.
Kamwe sijaona risiti yangu.
And so I told them there's a problem here.
Sasa nikawaambia kuna shida hapa.
There is a problem here.
Kuna shida hapa.
Until
Mpaka Sabato moja nikiwa nyumbani nikapata simu
one Saturday, I was in the house. I got a call from the head deaconess.
kutoka kwa shemasi mkuu wa kiume.
We have caught the thief
Tumemkamata mwizi
in the church of God.
kwenye kanisa la Mungu.
And I said, who is that?
Nikauliza ni nani huyo?
This gentleman. Oh, God, have mercy.
Kasema ni huyu kijana. Oh, Mungu muhurumie.
God, have mercy.
Mungu mwenye rehema muhurumie.
When we meet as a church,
Tunapokutana kama kanisa,
The devil is also there sitting on the seat.
Shetani yuko katikati yetu.
We must be careful.
Lazima tuwe makini.
We must be careful.
Lazima tuwe makini.
Destroyers.
Waharibifu,
People are sent to take care of institutions.
watu waliopewa jukumu la kusimamia taasisi,
Before they leave, everything is gone.
kabla hawajaondoka vitu vyote vimepotea.
Bad stewards.
Lakini ni hawa ni mawakili wabaya.
God doesn't want that.
Baya, Mungu hawataki.
God doesn't want that.
Mungu hawataki
Destroying things of the church.
kuharibu mali za kanisa.
And that is why at times
Ndio maana mara nyingi
we don't move forward.
hatusongi mbele.
There are some people who are holding us as we try to move forward.
Kuna baadhi ya watu wanatuzuia tusisonge mbele.
And so in summary, the rich farmer
Sasa kwa kufupisha, huyu mkulima tajiri
did not consider God in any of his decisions.
hakumweka Mungu katika mawazo yake, kwenye mipango yake.
My question is, do you put God first?
Swali langu ni hili. Je, unamweka Mungu kuwa wa kwanza?
The fear of the Lord is the beginning of wisdom and knowledge.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa na hekima.
And the wise man says,
Na huyu mtu mwenye hekima anasema,
fools despise knowledge and understanding.
wapumbavu hudharau hekima na ufahamu.
Proverbs 1:7.
Katika Mithali 1 mstari wa 7.
And the Bible says
Biblia inasema
in Matthew 6:33,
katika Mathayo 6:33,
seek ye first
bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
na haya yote mtazidishiwa.
God called him a fool.
Mungu alimuita mpumbavu kwa sababu alikuwa ni mchoyo na mtaka vitu,
He was greedy and selfish. He was boastful and proud.
kuwa na majivuno na mwenye kiburi, na alikuwa mharibifu pia.
And he was a destroyer. There was a Jew in those days in the UK, in Britain,
Siku hizo kulikuwa na Myahudi mmoja kule Uingereza,
Roshida.
ndilo jina lake.
He was so rich
Alikuwa tajiri sana
that even the government
kiasi kwamba serikali
used to borrow from him.
walikuwa wanamkopa.
You see that? The government,
Yaani serikali,
Roshida, a Jew.
huyu Myahudi huyu.
And he was very rich
Na alikuwa tajiri mno
that he built a vault.
kiasi kwamba akajenga kasiki kubwa
A vault, that's where we put money inside.
mahali tunapo hifadhi pesa.
It was like a room that is keeping only his money.
Ilikuwa ni kama chumba kwa ajili ya kuhifadhia tu pesa zake.
The banking system was not efficient that time, not developed.
Yaani mfumo wa benki usingeweza kuweka pesa zake.
So he has his vault like a room.
Kwa hiyo ana kasiki kubwa kama chumba,
He was the only one who used to visit that place.
na ni yeye peke yake alikuwa anatembelea lile eneo.
Extremely rich.
Mtu tajiri sana
You could travel for 1 month without telling anyone.
aliweza kusafiri kwa mwezi mmoja bila kumsema kwa mtu yoyote.
The key of the vault
Ufunguo wa ile kasiki
was made of gold.
ilitengenezwa kwa dhahabu.
The whole thing inside
Ndani ya ile kasiki,
to put the money will go, everything.
yani ile kasiki nayo ilitengenezwa kwa dhahabu,
The pin, even a pin.
na hata ile pini yenyewe ile, kila kitu ilikuwa ni dhahabu.
Everything there was gold. And he thought he was living a happy life.
Sasa akadhani anaishi maisha ya furaha.
One day,
Siku moja
he decided to visit the vault, to take some money to travel.
akaamua kutembelea kasiki yake ili achukue pesa kidogo.
And when he opened,
Na alipofungua,
he left the key outside and the vault got locked.
bahati mbaya aliacha ufunguo nje, alafu kasiki ikajifunga.
It could only be opened from outside.
Iliwezekana kuifungua tu kwa nje.
So Roshida was inside.
Sasa mheshimiwa yuko ndani.
The whole vault was soundproof.
Kasiki yote ilikuwa haiwezi kutoa sauti.
Soundproof.
Ilikuwa haiwezi yani ukiwa ndani huwezi kusikia sauti nje.
And so here he was. Roshida was inside.
Sasa yuko hapa.
He said, what can I do?
Akasema sasa nitafanyaje?
He could not shout.
Alishindwa kupiga kelele.
Nobody searches for Roshida when he travels.
Hakuna anaye mtafuta anaposafiri.
He was locked inside his own vault.
Amejifungia kwenye kasiki yake mwenyewe.
Gold everywhere.
Kila mahali ni dhahabu, pesa kila mahali.
Money everywhere. 1 week he was there.
Juma moja yuko ndani, hakuna aliyemtafuta, maana ndiyo mtindo wake wa maisha.
Nobody was searching for him because that was his lifestyle. And when he was weak
Alipoanza kudhoofu,
and he was about to die,
yuko karibu kufa,
he took a pin
alichukua kitu fulani cha chuma,
and then poked his thumb,
alafu akajichoma,
and with the blood coming,
akachoma kwenye nani hii, kwenye kidole chake, kidole gumba, damu ikaanza kuchuruzika, akaanza kuandika.
he wrote, the richest man in the world
Akajichoma na sindano, akaandika, mtu tajiri kuliko wote duniani
is locked here, dying of hunger and thirst.
anakufa kwa sababu ya njaa na kiu.
The rich man who could buy everything
Tajiri ambaye angeweza kununua kila kitu na kula kila kitu, kunywa kila kitu, anafia
and eat everything, drink everything, dying of hunger and thirst.
na kufa kwa sababu ya njaa na kiu.
And he died.
Na alikufa.
It took almost 1 month when they discovered what has happened.
Ilichukua mwezi walipogundua ya kwamba jambo hili limetokea.
Let us be careful with our lives.
Tuweni makini sana na maisha yetu.
Let us be careful with our lives.
Tuweni makini na maisha yetu.
Without God,
Bila Mungu
we may sweat,
tunaweza tukatoa jasho, lakini hatutaonja kamwe.
but we will never taste it. Without God, we may plant,
Bila Mungu tunaweza tukaotesha, lakini hakuna utakachovuna.
but nothing to harvest. Without God, we will build a house, but it will never become a home.
Bila Mungu tutajenga nyumba, lakini haitakuwa nyumba yako.
Without God, we may learn, but never be educated.
Bila Mungu tutajifunza, lakini tusisome.
Without God, we may enter into businesses, but we will become confused.
Bila Mungu tunaweza tukaingia kwenye biashara, lakini tukachanganyikiwa.
Without God, we may eat, but our stomach will never be full.
Bila Mungu tunaweza tukala, lakini hatutashiba kamwe.
Without God, we may have all the riches, but no peace.
Bila Mungu tunaweza tukawa na utajiri wote, lakini hakuna amani.
God says, if you leave him outside,
Mungu anasema ukimweka nje wewe ni mjinga.
you are a fool. Wealth, riches, position, education, all these are good.
Tajiri ulivyo navyo, elimu, yote haya ni mambo mazuri, vitu vyote hivi ni vizuri, lakini mweke Mungu kuwa wa kwanza.
All these are good. But put God first. Put God first.
Fanye Mungu kuwa wa kwanza.
The attitude of this rich farmer
Mtazamo iwe ya huyu mkulima tajiri
shows that he had a heart
inaonyesha kwamba alikuwa na moyo
not thankful to God.
usio na shukurani kwa Mungu.
And that is why, as we read in Titus 3 and 3 going,
Na ndiyo maana tulivyosoma katika Tito 3,
it said, Titus 3,
ule wa Tito 3, 3 hadi 5.
3 to 5. For we ourselves were also once foolish.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
He said once foolish.
Anasema tulikuwa hatuna akili.
That doesn't mean that they are still foolish.
Haina maana ya kwamba hakuna wapumbavu, lakini tulikuwa hatuna akili.
Once foolish, disobedient, deceived, serving various lusts and pleasures,
Tulikuwa waasi, tumedanganywa, tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana.
living in malice and envy, hateful and hurting others. Once
Mara moja,
you are Seventh-day Adventist, not now.
sio sasa. Wewe ni Mwadventista wa Sabato,
Because we don't want God to call us fools.
kwa sababu hutaki Mungu nani hii akuite mjinga.
Let us retrace our steps.
Hebu na tuchunguze upya hatua zetu, mahali tulipoanguka,
Where we have fallen short, let us approach the throne of mercy.
Hebu na tukikaribie kiti cha neema.
Be courageous.
Uwe na moyo mkuu na Mungu atasamehe
And God will forgive. And God will accept us.
na Mungu atatukubali. Alikuwa na mkandarasi kijana.
You know, these guys who come out with engineering degrees.
Unajua hao wanaokuja na hii fani,
And I tell you, when they come out,
nataka nikwambie, wanapomaliza
they want to be rich the following year.
wanataka mwaka unaofuata wawe matajiri.
And so when he came out,
Sasa alipomaliza
there was a bid. A bid. A bid means to build a house for a rich man.
sasa kulikuwa na tenda ya kujenga nyumba ya mtu mmoja tajiri.
And so he won the tender or the bid.
Sasa akapata hiyo tenda ya kujenga, kijana mdogo,
A young man. And it was a big mansion.
na ulikuwa ni nyumba kubwa.
And so he made his costings, everything.
Kwa hiyo akaangalia gharama zote na wakampatia ili aanze kujenga.
And then they gave it to him to build. But one thing that was in his mind
Lakini jambo moja katika kichwa chake ni kwamba hili
was that this one, I will make sure
jengo nitahakikisha
I get a big chunk of money from it, this contract.
kwamba napata kitita kikubwa cha pesa.
And so the innocent rich man
Kwa hiyo sasa huyu tajiri asiye na hatia akampatia, wakafanya mkataba, kazi ikaanza, pesa kubwa.
gave him the contract. The work started. Huge money. And as he was constructing the house,
Na alipokuwa anaendelea kujenga ile nyumba,
one time he went there to inspect,
siku moja akaenda pale kukagua, akaona huyu tajiri na binti mzuri, binti mzuri tu,
and he saw the rich man and a nice lady, young lady. And then he introduced her to him,
na akamtambulisha huyu binti kwa huyu mjenzi na yeye kwake.
and then him to her. That is my daughter, finishing the university.
Yaani huyu ni binti yangu, binti yangu amemaliza chuo.
And so, after father left, both of them started talking.
Kwa hiyo sasa baba alipoondoka, yeye na huyu binti wakaanza kuongea.
The building was going on.
Ujenzi unaendelea.
But then,
Lakini
the engineer,
mkandarasi
a fool,
pumbavu
was buying all the cheapest materials
alikuwa ananunua vifaa vya ujenzi vya bei ya chini kwa ajili ya nyumba
for the house so that he could get a lot of money from the contract.
ili ajikusanyie pesa kubwa,
Cheap quality things.
vitu vyenye nani hivi visivyo na viwango, yani vya hadhi ya chini.
And then the building finished
Jengo likaisha
with what? Cheap quality materials.
ikiwa imejengwa na vifaa au malighafi ya bei ya chini sana.
And when the building finished,
Na jengo lilipomalizika,
this young engineer and the rich man's daughter
huyu mkandarasi kijana na binti wa tajiri
had fallen in love.
wakapendana.
I saw the lady said, Daddy, you know that engineer who built our house?
Binti akasema, baba, unajua yule mkandarasi aliyejenga nyumba yetu,
If you permit me,
kama utaniruhusu,
we are already friends.
sisi ni marafiki tayari.
And the father said, no problem.
Baba akasema hakuna shida.
I have to hear from them.
Lazima sasa nisikie kutoka kwao.
And so this young engineer came with the parents.
Kwa hiyo sasa huyu mkandarasi kijana akaja kwa wazazi na
And then they arranged for the wedding.
wakaandaa ndoa
So they got married.
na hatimaye wakaoana.
After the wedding,
Baada ya sherehe ya harusi,
the father called them home.
baba akawaita nyumbani akasema,
And he said, you are my only daughter,
wewe ni binti yangu pekee na unaondoka, sina cha kukupatia,
and you are leaving. I have nothing to give you but the building that was constructed by your husband.
lakini hii nyumba iliyojengwa na mume wako,
Please enjoy that house.
tafadhali furahia hii nyumba.
A real fool, an engineer who did not put God first.
Huyu mjinga mkubwa mkandarasi ambaye hakumweka Mungu kuwa wa kwanza,
Now he's going to stay in that house
sasa anakwenda kuishi kwenye ile nyumba
with cheap materials.
iliyojengwa na malighafi yenye bei ya chini.
Let us please God in everything that we do,
Naomba tumfanye Mungu kuwa wa kwanza katika kila tunachokifanya
so that he will not call us fools.
ili asituite wapumbavu.
Will you still continue to be a fool?
Je, utadumu kuwa mjinga
As Titus said,
kama mada inavyosema?
once we were foolish,
Mara moja tulikuwa hatuna akili, lakini sio sasa.
but not now. May God bless us.
Mungu atubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Okay, let's make our last call.
Hebu tutoe wito wetu sasa wa mwisho.
Let's make our last call.
Tutoe wito wa mwisho.
You know, we are going for baptism.
Tunakwenda kwenye ubatizo.
And I was telling the pastor if I can pull my suit and then also baptize.
Nikamwambia mchungaji, naweza kuvua suti yangu nikabatiza.
Anyone who wants me to baptize him, come, even if you are baptized.
Ya anayehitaji ubatizo basi piga hatua, maana muda na wakati ndio huu.
And so the appeal once again.
Sasa tunatoa wito tena,
Those who have come here and are not baptized,
wale waliokuja hapa na hawajabatizwa, tafadhali njooni.
please come. Forget about the rain. It's okay.
Usiogope, hii mvua ni baraka.
Those who were here yesterday,
Wale mliokuja hapa jana,
and if you brought anyone
na kama umemleta mtu yeyote anayehitaji ubatizo, tafadhali
who wants to be baptized, please, we want to call that person.
tunahitaji kumuita mtu huyo.
We want to call that person.
Tunahitaji kumuita mtu huyo.
That is our work, and we have to do it.
Hiyo ndio kazi yetu na lazima tuifanye.
Okay, you are here. Please, those who want to be baptized and they are here,
Sasa kama mko hapa, wale walioko tayari kwa ajili ya ubatizo na
we want to see you
mpo hapa, tunahitaji kuwaona
so that from here we can go.
ili kutoka hapa twende moja kwa moja.
So we are calling you, and if you are new, you want to join them, please.
Na kama wewe ni mpya unahitaji kujiunga nasi, karibu.
You are allowed to come.
Unaruhusiwa kuja.
We'll pray for you.
Tutakuombea,
We will teach you.
tutajifunza nawe.
So we are waiting for you.
Kwa hiyo tunakusubiri.
Don't feel shy.
Usione haya, usimruhusu shetani akuvute nyuma, ndicho anachokifanya.
Don't let the devil sit you down. That is what he does. But don't allow him to win the battle.
Lakini usimruhusu ashinde vita.
Do not allow the devil to win the battle.
Usimruhusu shetani ashinde hiyo vita.
God has called us here
Mungu ametuita hapa
to do what we can do best.
kufanya tunachoweza kufanya kwa ubora na kuhakikisha
And that is to make sure that you people know the true God.
kwamba ninyi watu mnamjua Mungu wa kweli, kwamba ninyi watu
That you people know what it means to be a Christian.
mnajua ni jinsi gani napaswa kuwa Mkristo,
That you people
kwamba ninyi watu
know exactly
mtajua
what you are created for.
kwamba mmeumbwa kwa kusudi gani.
So please, we are inviting you.
Kwa hiyo tafadhali tunakualikeni, tunakualikeni
We are inviting you. With all humility,
kwa unyenyekevu wote.
we want you to come
Tunahitaji mje
and then be a part of us.
uwe miongoni mwetu.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
If you have anyone who wants to come but is afraid, please, church members,
Kama kuna mtu ambaye anahitaji anafanya maamuzi lakini ni muoga, washiriki wa kanisa msaidieni mtu huyo.
look around. Church members, look around.
Washiriki wa kanisa angalieni kushoto.
Because last night, I thought I would get 10.
Jana jioni nilijua kwamba nitapata watu 10.
That was occurring to me. 10, you 10, 10.
Nilikuwa na gola kupata watu 10.
We pray that God will give us this number or more
Tukaomba Mungu atupatie namba hii na zaidi
as we go for the baptism.
tunapoelekea kwenye ubatizo.
So if somebody is at home and you are hearing our voice,
Kwa hiyo kama kuna mtu nyumbani na unasikia sauti hii yetu, kwaya itaimba
the choir is going to sing and we will continue to make our call.
na tutaendelea kutoa wito.
Please come.
Tafadhali njoo,
We are waiting for you.
tunakusubiri.
We will never get tired waiting for people who would like to be a part of this movement.
Hatutachoka kuwasubiri watu wanaohitaji kuwa sehemu ya vuguvugu hili kubwa la kiroho.
This movement,
Hili vuguvugu
we are waiting for you.
tunakusubiri.
As the choir sings, we will continue to wait for you.
Kwaya inapoimba tutaendelea kukusubiri,
And by God's grace,
na kwa neema ya Mungu
we all of us want to go together. All of us would like to go together
wote tutakwenda pamoja
and then have our baptism.
ili Fanye huduma ya ubatizo.
So please, if you are
Nishushe Bwana,
Kwa hiyo
there, you can
nishushe
kama upo
join us.
Bwana wangu, ondoa kiburi ndani
tafadhali njoo.
You can join us.
yangu Yesu, nijione sifai kabisa, unipe roho ya unyenyekevu.
Njooni tuunge mkono.
Nishushe Bwana, nishushe Bwana wangu, ondoa kiburi ndani yangu Yesu, nijione sifai kabisa, unipe roho ya unyenyekevu. Nitanyenyekea mbele zako, nitashuka miguuni pako, nipe roho ya unyenyekevu. Kama viumbe huko mbinguni vikikuabudu, nipe
We are calling.
Endelea kuitoa wito.
akili kutafakari juu ya ukuu wako.
We are still calling you.
Nitanyenyekea mbele zako,
We are still calling.
Endelea kutoa wito.
nitashuka miguuni pako,
If you are there, please,
Kama upo tafadhali
nipe roho ya unyenyekevu.
you come forward
piga hatua, njoo
and be a part of this movement.
Kama viumbe huko mbinguni
uwe sehemu ya vuguvugu hili kubwa.
God sees you.
vikikuabudu, nipe
Mungu anakuona.
God is watching you.
akili kutafakari
Mungu anakutazama.
Don't let the enemy
juu ya ukuu wako.
Usimruhusu adui akushinde.
defeat you. Don't let the enemy defeat you.
Usimruhusu adui akushinde.
God is waiting for you.
Mungu anakusubiri.
God is waiting for you.
Mungu anakusubiri.
Very soon our work will be over. Tomorrow we finish, we are gone.
Wanasema kazi yetu itamalizika kesho na tutaondoka.
But you know the
Lakini
Elimu yangu na
consequences of life
unajua madhara ya maisha
utajiri wangu visiwe ni
if we don't give our
haya
chanzo cha kiburi
lives to Jesus.
kama tusipomkabidhi Yesu maisha yetu.
changu, ili nikaweze
So we are waiting for you.
Kwa hiyo tunakusubiri bado.
kufaa machoni pako Bwana
Immediately the song stops,
Baada ya wimbo
nikastahili.
we will pray.
tutaomba.
Elimu yangu na utajiri wangu visiwe ni chanzo cha kiburi changu, ili nikaweze kufaa machoni pako Bwana nikastahili. Nitanyenyekea mbele zako, nitashuka miguuni pako, nipe roho ya unyenyekevu.
We are waiting. We are waiting.
Kama viumbe huko mbinguni
We are waiting.
Tunasubiri bado, tunasubiri.
We are waiting.
vikikuabudu, nipe akili kutafakari juu ya ukuu wako.
Tunasubiri.
We are waiting for you.
Nitanyenyekea mbele zako,
Tunakusubiri bado.
We are waiting.
nitashuka miguuni pako, nipe roho ya
God wants you to come.
Tunakusubiri.
Don't let the devil sit you down.
unyenyekevu.
Usimruhusu shetani akakushinda.
Kama viumbe huko
Time is near.
Muda
mbinguni vikikuabudu,
Time is near.
umefika.
nipe akili
We are waiting for you.
Tunakusubiri bado.
kutafakari juu ya ukuu wako. Nitanyenyekea mbele zako, nitashuka miguuni pako,
If you hear his voice,
Sikia sauti yake.
nipe roho ya
don't harden your heart,
Sikia sauti yake, usifanye mgumu moyo
unyenyekevu.
because he wants to love you.
wako.
Kama viumbe huko
Pende.
He wants to show you the way.
mbinguni
Anataka kuonyeshe njia.
So please, if you are there,
vikikuabudu.